Naam, kiachana na hayo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameagiza uchunguzi zaidi dhidi ya waraka wa vitisho uliotumiwa Jaji Mkuu Willy Mutunga kufanywa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Tobiko ameitaka idara ya polisi kushughulikia kwa kina waraka huo ili kuimarisha ulinzi wa majaji akiwemo jaji mkuu. Mwishoni mwa mwezi wa Februari mwaka huu, Mutunga alidai kwamba aliweza kutishiwa maisha yake na kundi lililopigwa marufuku la Mungiki kwa maagizo ya wanasiasa fulani. Jaji huyo alisema alipokea waraka wenye vitisho dhidi yake na baadhi ya majaji siku chache tu kabla ya uamuzi kutolewa kwenye kesi ya uadilifu dhidi ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Aidha, alidai kuzuiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta kusafiri kuelekea nchini Tanzania, huku afisa wa uhamiaji akimwarifu kwamba alipewa maagizo ya kumzuia na mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia. Tukielekea mahakamani kwamba mwanamume mmoja raia wa Nigeria aliyekamatwa siku ya Jumamosi na dawa za kulevya zinazoaminika kuwa heroin amefikishwa mahakamani. Anthony Chinedu ambaye ni mfanyabiashara maarufu alikamatwa nyumbani kwake Kileleshwa siku ya Jumamosi akiwa na mizani inayodaiwa kupimia dawa hizo za kulevya. Maafisa polisi walivamia makazi yake na kuweza kupata vifaa hivyo pamoja na vifuko ambavyo vinadaiwa vilitumika ama vinatumika katika kufungia dawa hizo za kulevya. Na hivi basi Chinedu atalazimika kukaa jela kwa siku ya pili huku uchunguzi zaidi unapofanywa dhidi yake. Chinedu aligonga vichwa vya habari akizozania hoteli ya kifahari la mkewe Akinyi Chinedu. Chinedu atafikishwa mahakamani siku ya Alhamis juma hili. Na kwingineko, katika mahakama imetoa agizo la kukamatwa kwa mfanyabiashara wa Kenya Don Bosco Gichana ambaye anazuiliwa nchini Tanzania. Inadaiwa kwamba Don Bosco alifanya ulaghai kwa kuiba takriban shilingi milioni 96 kutoka kwa kampuni moja kupitia benki za Ecobank, Fina Bank na Commercial Bank of Africa. Don Bosco anakabiliwa na mashtaka hayo pamoja na dadake na kaka zake. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 29 mwezi huu. Zaidi ya wafungwa 500 kutoka gereza la Kamiti wamedaiwa kufanya mgomo baridi wakishinikiza idara ya mahakama kushughulikia kesi zao haraka iwezekanavyo. Wafungwa hao walikuwa wakilalamikia ama kumradhi, wafungwa hao wamekuwa wakilalamikia kucheleweshwa kusikilizwa kwa rufaa za kesi zao, wakisema kuwa zimechukua muda mrefu kuweza kusikilizwa. Kwa sasa wamemtaka jaji mkuu kuingilia kati na kuweza kutatua kesi hizo ambazo zimekawia kusikilizwa kwa muda mrefu. Na mtazamaji, kama ilivyo ada, lugha ya Kiswahili ni lugha tamu mno, hasa ukizingatia kwamba ina ngeli, ina sarufi, ina methali, ina vitendawili, ina visawe na kadhalika. Na kama ilivyo ada, basi huwa tunapata fikra kwa kujifunza mengi kutokana na msamiati wa lugha ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo. Mseto wa biashara ni kwamba vijana wasio na ajira pamoja na kina mama huenda wakapata afueni hivi karibuni kufuatia mpango wa serikali wa kuweka mikakati ya kuwapa uwezo wa kupata fedha za biashara. Mpango huu umetangazwa na Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo. Kwa taarifa hii kwa kina na nyinginezo, huyu hapa Victoria Amunga.
Serikali inapania kuzindua mpango utakaoitwa Biashara Kenya na inayosema ni wa kuwezesha vijana na kina mama kupata fedha za kuanzisha biashara. Chini ya mpango huo, aidha, vijana hao na kina mama watashirikishwa katika miradi ya kukuza uchumi. Rais Uhuru Kenyatta anasema serikali itahakikisha uchumi wa taifa unaimarika kwa kati ya asilimia 7 na 10 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na kampuni ya uchimbaji mafuta ya Tullow imebaini kuwa eneo la Ngamia 1 lililoko Turkana linaweza kuzalisha pipa 281 za mafuta kila siku. Hii ni baada ya Tullow kufanya majaribio mara 6 kabla ya kutangaza. Katika eneo jingine la Twiga Kusini, kampuni hiyo imebaini kuwa eneo hilo linaweza kuzalisha mapipa 2812 kwa siku. Kwa mujibu wa usimamizi wa kampuni hii, kiwango hicho cha mafuta kinaweza kuuzwa. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Rita Jeptoo ndiye mshindi mpya wa mashindano ya marathon ya Boston. Jeptoo ambaye kwa muda mwingi alikuwa nyuma ya Yolanda Caballero kutoka Colombia na Ana Felix kutoka Ureno alichukua uongozi katika kilomita 5 za mwisho na kushinda mbele ya Meseret Hailu kutoka Ethiopia na bingwa mtetezi Sharon Cherop.
Know exactly who's going to set down the as they work their way through the hills, and they're at mile 21.
Mika Kogo alimaliza wa pili katika mbio za wanaume nyuma ya Lelisa Desisa kutoka Ethiopia, naye Gebre Mariam akawa tatu.
We'll go see if they catch over Heartbreak Hill.
Bingwa mtetezi Wesley Korir hakuwa na bahati ya kutetea taji lake.
Royal Air plays into the tactics. Women's mile, 23 to 24, as they're pulling away from everybody. Just, I mean, this gets into the speed of 66, and that's why I had her down as one of.
Na kwa Wesley Korir tunampa moyo kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Kwa hivyo akirudi nyumbani ataendelea majukumu yake ya bunge na vile vile majukumu yanayomkabili mbele yake. Mabingwa wa bara Afrika kwa mchezo wa voliboli kwa kinadada magereza, ambayo kwa sasa inataka idara ya magereza na serikali kwa ujumla ihakikishe wamejiandaa vyema kwa mashindano ya dunia mnamo Oktoba, ama mashindano ambayo yatakafanyika nchini Switzerland. Timu hiyo ambayo ilinyakua taji lake la 4 mfululizo na watano tangu mwaka 2008 ilirejea nyumbani mapema hii leo kutoka Antananarivo baada ya mashindano kukamilika siku ya Ijumaa iliyopita.
Timu hii ilirejea nyumbani leo alfajiri baada ya kuwaduaza wapinzani wake katika mashindano ya mwaka huu ya vilabu bingwa barani katika mchezo wa voliboli. Mashindano ya mwaka huu yalikuwa mtihani ngumu kwa kinadada wa magereza ya Kenya, kwani kinyume na vile walivyocheza msimu tatu iliyopita, wapinzani wao waliwapa kibarua si haba. Lakini baada ya kutwaa taji, yaliyosalia sasa ni kuhakikisha matayarisho yao kabla ya mashindano ya dunia mwezi wa Oktoba yameshughulikiwa vilivyo.
We intend to request our department and the corporate or other sponsors to come and help us, because we need to step up our training, and more especially if we get a chance to train out of this country and play some credible friendly matches with maybe European teams, that will really help us. But it will depend on whether we're going to get sponsors or well-wishers who are going to help us.
Timu hii imewakilisha Kenya katika mashindano ya dunia mara tatu, lakini hawajawahi kushinda hata timu moja. Na sasa wachezaji wanaomba serikali na washikadau wengine kuwawezesha kufanya mazoezi yao mapema.
Once we train indoor throughout and we get enough support, then I don't think we will have any excuse.
So we are asking the government to give us the gymnasium at the right time.
Sisi tunaweza omba tu kama tunaweza saidiwa na preparation yetu ikuwe sawa in terms of mipira, place ya kupractisia na ikuwe long practice.
Mashindano ya dunia kwa vilabu yatafanyika kuanzia Oktoba tarehe 8 hadi tarehe 13 jijini Zurich, Uswizi. Joshua Kemboe, KTN Leo Michezo.
Kwingineko, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande ya Afrika Kusini, De Villiers aliwasili humu nchini na akaweza kutangamana na washikadau katika ulingo wa raga humu nchini. Kocha huyo wa zamani wa vigogo Springboks ana imani ya kuwa Kenya ina talanta chungu nzima katika ulingo wa raga na atakuwa akishirikiana na timu hiyo kwa njia moja au nyingine katika siku za usoni.
I want this partnership to work, and it can only work if the players come to the party. These officials in the office, they do the hard work, but still the players is the one who attract the people and make these things work. So yeah, if I can get that across to them, go into the field with Jerome, give my opinion to the players, make them think differently about the game, make them understand why they're there, and make them understand how blessed they are with the talent that God gave them to inspire the rest of the country.
Baada ya michuano ya ligi kuu ya soka humu nchini weekend iliyopita, ni wanabenki KCB ambao bado wako kileleni mwa ligi hiyo hata baada ya kushindwa kwa mabao 2-0 na Gor Mahia. KCB wana alama 15 kutokana na mechi 8 walizocheza msimu huu. Sofapaka wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 13. Vijana hao wa David Ouma wamecheza mechi 8 msimu huu. Thika United wanashikilia nafasi ya tatu kwa jedwali na wakiwa na alama 13. Chemelil wako katika nafasi ya 4 na alama 12 baada ya kusakata mechi 7. Ulinzi Stars ambao walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Thika United kule Thika ni watano wakiwa na alama 12. Gor Mahia na mabingwa wa ligi hiyo Tusker wamecheza mechi 4 pekee msimu huu, sababu kuu ikiwa ni mchuano baina ya timu bora barani Afrika. Kati ya mechi 4 walizocheza Gor Mahia wameweza kushinda mechi 3 na kati ya 4 Tusker walizocheza wameweza kupata ushindi kwenye mechi moja pekee. Naam, mtazamaji mteule, ninapofunganya funganya virago vyangu kutoka hapa studio, mwelekezi wangu Kibiso ananiambia nikuache na falsafa ya maneno ya busara. Na chembelechi wahenga, kuna msemo mmoja ambao nilipewa nikiwa ningali nachuchuka ama nikiwa bado mdogo, lakini ni falsafa ambayo hadi wa leo naikumbuka na ni falsafa yenye maana na busara sana. Inasema kwamba raha ya dunia ni mambo matatu. Kwanza ni afia, pili ni kitu, na tatu basi ni bahati kupendwa na watu. Unapovikosa basi vyote hivyo, jua umo mashakani. Hata hivyo, kutoka kwangu Ahmed Darwesh na la ziada, bali nafunganya virago vyangu kutoka studio za KTN hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake Maulana. Tutakutana tena papa hapa kwa uwezo wake Maulana. Uwe na usiku mwema. Kwaheri.